Siku leo tuko na superstar mwigizaji Wema Sepetu ambaye ameita waandishi wa habari, na kwenye kuwaita waandishi wa habari alikuwa na mambo kadhaa ya kuzungumza, lakini kubwa ambalo amewaitia ni la yeye kupewa ubalozi na moja ya kampuni ya betting. Yes, hilo ndo kubwa ambalo aliitia waandishi wa habari, yani Wema ndo alichowaitia waandishi wa habari. Lakini licha ya hilo, sisi kama waandishi tulitaka kufahamu mengi sana kutoka kwake, ikiwa hivi karibuni kuna maneno ama kuna issue ambayo inaendelea ambayo inasemekana ya kwamba Whozu amempiga Whozu ambaye ni mpenzi wake, kwamba hawako sawa, wamegombana, wameachana, mara Wema hamtaki tena Whozu, mara nini na vitu vingine vingi. So kwenye kupiga story na kujaribu kumchimba chimba Wema afunguke, kuna namna ambavyo ameyatoa hayo majibu kuhusu hilo sakata. Msikilize hapa Wema akiwa anafunguka mbele ya waandishi wa habari.
We all know kwamba Wema tukikutana naye hivi na akiwa amepata labda, kwa sababu hii ni naweza kusema ni kazi na nimekuwa mwanafamilia mpya kabisa katika number one sports betting company online. Kwa hiyo mimi waga siendagi tu kwa kampuni, naendaga to the best. Kwa hiyo nilivyo approachiwa na Helabet wakaniomba niwe one of their family members, nikaangalia kwanza nikaona okay, this deserves to be a product ambayo itatangazwa na mimi kama Wema Sepetu, your Tanzania sweetheart. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kuwa mwanafamilia wa the number one sports betting company online in the country right now, na ninaahidi tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba karibia kila Mtanzania anafaidika na Helabet, au sio? So I'm very happy na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, na nawashukuruni sana for your time. Mimi sinaga mambo mengi sana ya kuongea, lakini tutaendelea kuonana sana wakati tunatangaza kampuni yetu. So thank you very much. Thank you all for coming. I wish you a very pleasant day na Ramadan Kareem.
Anzia kwenye hiyo hiyo beti. Hongera Wema, umeuanza mwaka vizuri tunasema kwa kupata dili, lakini mwingine anaweza akaangalia personality ya Wema na masuala ya kubeti akapata mashaka, hivi Wema hata anashangilia mpira kweli ama Wema na nini na nini mambo ya kubeti?
Thank you very much, Vido. Shukran.
Tuelezee tu experience yako na hii issue na hata approaching yao kwako walikuwa
Kwanza kabisa mimi ni shabiki wa mpira. Watu hawajui kwamba mimi ni mwanayanga damu, na of course sijawahi kubet, lakini I think itakuwa ni mwanzo wangu mzuri wa kuijua how it's working, kwa sababu nimekuwa nikitamani kujua sana hii betting inakuwa vipi.
Okay.
Kwa hiyo hii ni platform nzuri ya mimi kujifunza, lakini pia ni platform nzuri kwa Helabet kunitumia mimi kama image as an influencer, kwa sababu najijua jinsi gani nina influence to the society. Whatever I touch turns to gold, we all know that. Yeah.
Of course, na una namba kubwa sana Instagram.
Of course.
Tunajua wengi wanamfuata Wema kwa mambo mengi.
Ndio.
So far umesema utajifunza umuhimu, lakini una kitu gani kingine cha kuwaambia haswa hata kwa kuwahi kusikia juu ya betting ambavyo unavyoielewa wewe? Kwa sababu kuna wengine wanaogopa betting, wanajua inafilisi maisha, kuna wengine wanaamini inabadilisha maisha. So kwako wewe, kwa exposure yako ni
Nimeshajaribisha mara moja au mara mbili kubet na sijakuwa ni very lucky person sana, lakini ninatamani, na ndio maana nimekuambia kwamba ninatamani kujifunza more. So as I learn, nategemea nitawa influence na watu wengine wajifunze. Tutakuwa tuko wote kwenye hiyo path ya kujifunza zaidi kuhusu betting. Yeah.
wewe ni Muislamu na umetutakia Ramadhan Karim, uko kwenye mfungo.
Mimi ni Muislamu. Of course. Niko kwenye mfungo.
Wengi wanaogopa kuhusishanisha mambo haya na dini zao, baadhi yao. Kwako wewe labda
Kidini inasema hivyo, lakini mi sidhani kwamba kitu ambacho kinaweza kwenda kukubadilisha maisha wewe kama binadamu ni kinatakiwa kuwa haramu. Tunazijua haramu nyingi sana, lakini sidhani kama betting ni mojawapo. Kama inaweza ikaenda kubadilisha maisha, ikafanya maisha ya mtu yakawa mazuri zaidi, sidhani kama ni kitu haramu. I don't think. Kwa hiyo siwaambii watu waache kubet kwa sababu ni kitu haramu. I don't believe kwamba betting ni haramu. Yeah, as a person.
Na naomba niongeze hapo ambapo Vida amezungumza. Kuna baadhi ya watu wanahisi kubeti ni kamali pia, na kwenye dini wamemention kwamba kitu haramu ni kamali. Umesema hudhani kama ni haramu, ila imeshawekwa ni kamali tayari, kwa maana kuna uharamu ndani yake.
Mimi siamini hivyo. Mimi binafsi siamini hivyo. I don't think so.
Inaweza kuna baadhi ya watu wakazungumza vibaya baada ya wewe kupokea dili la kubeti. Unawaambiaje?
Nahisi tu kila mtu aishi maisha yake ambaye anahisi yeye ni sahihi kwake. Sidhani kama tunatakiwa kupangiana maisha in this life that we live in right now. The generation tunayoishi sasa hivi, kila mtu aangalie linalomhusu yeye na lile ambalo linamfaidisha na linamnufaisha yeye, kwa sababu at the end of the day it's your life, it's my life. Mi ndo nimeamini hivyo. You don't want, deal with it. You want, you'll deal with it as well. Kwa hiyo tuishi katika path hiyo.
Sawa, balozi wa Helabet Wema Sepetu, sisi tunakupenda sana, especially mimi nakukubali.
Yes.
Kuna kitu umekiongea hapo, umesema ya kwamba kila mtu anaweza akaishi maisha yake.
Thank you very much.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa na namba kubwa.
Exactly.
Kwanza ndio star wa kike nafikiri unaongoza for followers Instagram.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwenye ile namba kubwa kuna wengine wana maswali na vitu vingi sana vinaendelea. Hivi karibuni umeonekana unaposti vitu, watu wanajiuliza Wema ana changamoto gani, Wema ana vitu gani vinamuendelea.
Ndiyo.
Ungetamani kuwaambia ni vitu gani vinaendelea, kwa sababu wengi wanahusisha na masuala ya kupigwa, kufanya hivi na vitu vya hivyo.
Nikiongeza hapo, ukiwakaribisha kwenye familia ya Helabet.
Nadhani kwamba leo tutaongea kuhusu Helabet tu. Sidhani kwamba my personal life sasa hivi inahusu sana mkusanyiko wetu wa leo, na imani kubwa watu walikuwa wanategemea kwamba nitakuja leo nitaongelea kuhusu masuala yangu personal. As you can see, we are branded by Helabet, sio branded by Wema Sepetu's personal life au tumebrandiwa na Wema app au tumebrandiwa na nini. This is Helabet. Kwa hiyo ningependa wapenzi wangu, mashabiki wasionipenda na wanaonipenda, kwa leo watanisamehe. Siko tayari kuongelea personal life yangu. Ninachokihitaji kutoka kwao, waingie kwenye simu zao, wajisajili Helabet, kwa sababu leo tunatoa shilingi 300,000 kwa yule ambaye atajisajili tu. Kwa you never know, unaweza ukawa wewe, unaweza ukawa yeyote. So thank you very much. Asante sana, nimemaliza. Nimemaliza, tutaongea more. I think you guys are starting to get personal now. Wanaanza kuwa personal sasa.
Unaweza kutuambia kitu
Kitu gani?
labda pengine kwa sasa hivi Helabet inaweza kuwa ni one of the best betting company in Tanzania, na wamekuchagua wewe kama mtu ambaye sasa hivi anafuatiliwa na watu wengi.
Yes. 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 Naenda kuitangaza vizuri kabisa na ninategemea kwamba because they are the best and right now they're number one with me, hiyo number one tutai maintain for a very long time.
Yes. Yeah.
Yes. But that is all I have to say.
Na nani unaweza kushirikisha kwenye kubeti? Kwa hiyo wa kwanza katika kubeti kwenye hii kampuni, wa kwanza ni msuggest.
Wa kwanza ninamsuggest.
Na unaamini anafuatilia football, ni mtu wa michezo.
Ni mtu wa michezo. Wa kwanza nitakayemsuggest ni rais wetu kwanza wa Yanga, Hersi Ali Said.
Oh yeah.
Mwingine atakuwa ni Haji Manara.
Oh yeah.
Yes, mwingine
Labda ishusha kidogo.
nahisi when it comes to nani mwingine anapenda mpira? Oh.
Aliwahi kwa haraka haraka.
Ali. Okay, nimesema ya rais wetu wa Yanga kwa sababu mimi ni Yanga number one, Hersi Ali Said. Ni mwingine atakuwa ni Haji Manara. Mwingine haraka haraka atakuwa ni mchezaji wetu Aziz Ki.
Oh.
Nimemaliza.
Na kwa Yanga hapo leo mna mechi ngumu zinakuja, Sepetu.
Mechi zetu ngumu zinakuja, lakini I can assure you zote tunapasua, hatujawahi kufeli. Huu ni msimu wetu, tunajidai, tunaringa, yani tuko juu.
Kweli. Sawa.
Kwa hiyo hakuna anayetuninga.
Sepetu, hebu tuwashue kuhusiana na usalama. Maana ulipost picha kwamba you're not okay, umepigwa nini? Usalama tu wa kwako. Sababu fans are asking, unajua.
Usalama wangu.
Eh?
Are you okay?
Are you okay?
Watu wanatamani kufahamu hicho kitu unajua.
Yeah, watu wanataka kujua if you're okay. Just say, are you okay right now?
Wema, usalama wako Wema.
Are you okay?
Are you okay?
Watu wanataka kujua, unajua, eh?
I'm very fine.
Watu wanahitaji kujua tu usalama.
Are you fine?
Mimi niko fine. Nataka tu kuwajulisha kwamba I'm very fine.
Okay. Okay.
Yes, I am healing.
Okay.
I'm healing.
Na hatuwezi kurudi tena kule ambapo tulitoka. Eh? Kulia sana hatuwezi kurudi.
Guys. Oh my gosh, you guys.
Hapo watu wengi walikuwa wanahisi ni utani. Mbona mimi naona makovu, kumbe kweli ulipigwa bwana. Pole sana. Pole sana.
You guys.
Pole sana. Watu walikuwa wana judge sana kutokana na kumuona Whozu ni mpole, hawezi kumpiga mtu.
Where's my...
Wema, speak something.
I'm very fine.